Zangu wa Tanzania na binadamu wote kwa dunia mlioko nje ya Tanzania, napenda nianze kwa maamkizi mema yenye neema ya Mwenyezi Mungu nikisema assalamu alaikum, amani ya Mungu iwe nanyi, wa rahmatullahi wa barakatuh, na rehema zake na baraka zake ziwe kwa kila aliyetamka shahada. Nimuombe Mwenyezi Mungu anijalie niyazungumze haya kwa nia ya kujenga, sio kwa nia ya kubomoa. Na nimuombe Mungu aniondoshee roho ya kiburi, dharau na chuki na ubinafsi. Nimuombe Mungu anipe hekima, uadilifu, busara na kusimama katika haki hata kama itakuwa na maumivu kwangu au kwako. Ndugu zangu, sisi kama Watanzania kila mmoja ana dini yake na kila mmoja ana maisha Mungu aliyomkadiria. Mamlaka yoyote anapokuwa mtu kiongozi, hata ndani ya nyumba, panapokuwa na mtu anaitwa baba na mama, ni lazima waheshimiwe na familia. Hata kama ni mwanao ameoa, baada ya kuoa akapata familia, ni lazima baba sasa uwe na mipaka namna kumvagaa yule mtoto. Kisha kuwa mtu mzima anahitaji sana maelekezo, sio jazba. Ninaanza hivi jamani, naomba mnielewe leo vizuri. Jana nimetoa clip ya kuzungumzia mambo yanayofanywa katika nchi. Baadhi ya mtu mmoja amecomment kwa lugha nyepesi nzuri ya busara, akasema, Sheikh Mwaipopo tunakupenda sana, lakini hayo yaache. Sasa mimi najishangaa kwa kweli, mimi najishangaa sana, sijui ni Muislamu sijui sio Muislamu. Sasa ukisema ni yaache unamaanisha nini? Mbona wasiokuwa sisi wanasema? Kule Mbeya kuna wachungaji chungu mzima wamesema na wanamtetea aliyekamatwa. Kwa nini mbona wamwambii? Unajua tusiwe na mapenzi ya kinafiki. Tuwe na mapenzi kwa ajili ya kupenda watu kwa kusimamia haki, na tuwachukie watu kwa haki kwa sababu ya kufanya mabaya katika umma. Na kwa nini mtu anapokuwa shekhe anaonekana kama ni kikaragosi tu mwokota embe? Anapotaka kuzungumza jambo anaonekana kwamba huyu naye anazungumza la nini? Huyu akazungumza tu msikitini, wafunga vilemba na wafunga ndevu. Yaani ndio inavyomaanisha. Naomba mjue tahadhari, mimi sio shekhe wa chips kavu. Mimi sio shekhe kama wale mashekhe labda mnaowafanya wa kwenda kutumwa kukusanya wali majikoni na kushangilia wali unapopikwa. Mimi sio mshamba wa wali. Mimi sio mshamba wa maisha. Mimi sio mshamba wa chakula. Mimi sio mshamba wa elimu. Nashukuru Mwenyezi Mungu kisha nitoa kwenye ujinga huo. Ameshanipa busara kubwa kwa sababu nimesoma. Sijisifu kwamba mimi ni msomi. Mimi sio msomi katika wasomi stoki, lakini Mungu anijalia kwamba nina uelewa mkubwa. Akili yangu sio kilaza na nina uwezo wa kufikiri. Mwingine akasema kwamba wengine wanasema kwamba hizi ni njaa, sijui Watanzania bwana hatuna akili. Watanzania wenzangu, kwa nini mawazo yetu yanapelekea kwamba akisimama mtu na kuitukana serikali, nimechunguza sana, akisimama mtu kutukana viongozi wa juu anaonekana yule mtu jasiri sana na ana akili sana na ana uwezo. Kuma kwa mujibu wa dini na hata wa katiba, huyo mtu ni mjinga wa wajinga waliopungukiwa hata ujinga. Na wale wanaokusapoti kwa ujinga huo, wale ndio wanakuwa wajinga kuliko wajinga duniani. Kwa sababu huwezi kumpongeza mtu anafanya mambo ya hovyo alafu unaonekana yote kwamba ndio na uchungu na nchi. Kuwa na uchungu na nchi sio kusababisha watu wauane. Ule ni ujinga uliopitwa ujinga. Naomba mnivumilie, mniangalie, mnihukumu kwa maneno, msinihukumu kwa chuki. Mkihukumu kwa chuki mtakuwa si watu wazuri. Mkihukumu kwa chuki mtakuwa si watu wazuri. Amekamatwa Mdude, Mwabukusi na Dr. Slaa, wamekamatwa. Na mwenye mamlaka ya kukamata duniani kote au kwa Tanzania yetu ni jeshi la polisi, ndio lenye haki ya kukamata Kuhoji, kupekua, kupeleka mahakamani. Na yani kisheria na kisiasa kivyovyote Tanzania, hawa watu sio watu wa kwanza kukamatwa. Lakini tunapima wamekamatwa kwa sababu zipi ili tuwatetee. Hakuna anayeunga mkono kukamatwa mtu kwa kudhulumiwa, lakini tuseme wamekamatwa kwa sababu zipi? Watanzania, simamieni ukweli, tusiwe kama mazuzu. Tusiwe kama mazuzu, tusimamie ukweli. Usiwe na chuki na rais na nchi yako. Hii ni nchi yetu sote. Wala si kusema kwako paka povu likutoke mdomoni ndio uonekane wewe mcha Mungu wa nchi. Ni nchi yetu sote. Kuna watu hawana siasa, hawana UCCM, hawana ukafu, hawana uchadema, wala hawana UST. Wao wapo tu maskini ya Mungu. Wanalia na Mungu wao awape maisha, wanamshukuru Mungu. Na hawa nao hawastahili kusaidiwa. Sasa tusiwe kama wamekamatwa kwa sababu gani? Nimemwona mama yangu Nkya ambaye mwenyekiti wa Jukwaa la Katiba, hebu tuwekeni mama wamsikilize. Alafu mama ni mtu mzima na umuogope Mungu. Wewe ni Mkristo unasali. Jambo hili sio la Ukristo wala la Uislamu, ni jambo la Watanzania. Na naomba mgogoro usipelekwe kimisingi ya kuchukia watu kwa ajili ya dini zao. La, tusiwachukie watu kwa ajili ya dini. Tuwasimamie watu kwa ajili ya haki. Hebu msikilizeni mama Nkya ambaye ni mwenyekiti wa Jukwaa la Katiba.
Naitwa Ananilea Nkya, ni mwenyekiti Jukwaa la Katiba Tanzania, na mambo tunayozungumza hapa yanahusiana pia katiba, kwa sababu katiba ndio inatupa msingi wetu wote wa Tanzania. Nilitaka kuweka vizuri kidogo hilo la swala la uhaini. Katika hali ya kawaida, mazingira ya kawaida kabisa, angalieni katika nchi yoyote yoyote ambayo uliwahi kutokea uhaini, nyinyi watoto wadogo, lakini sisi tumeishi wakati ambazo nchi zilikuwa na hali mbaya kabisa kwamba hamna demokrasia. Swala la uhaini linatokana vipi na nani wanahusika? Katika mazingira ya kawaida kabisa, huwezi kukuta raia wa kawaida ambaye hana connection na mfumo wa serikali na yuko serikalini au jeshini au ndani ya polisi au sehemu ambayo anaweza kufanya kitu akahusikana na uhaini. Haipo. Haiwezi kutokea. Unaweza kutokea kaka ukafanya uhaini hata kama unafanya ITV. Unaweza kwenda kusimama pale ITV ukaanza kutangaza nimeteka nchi. Haiwezekani, kwa sababu hujui katika mifumo, huna jeshi una connection naye. Kwa sababu mtu yoyote anayotangaza habari ya uhaini ana connection na vyombo vya kufanya yeye ateke madaraka au aweze kumfikia rais. Nani unataka kuniambia leo watu hao waliotajwa, vijana hao waliotajwa hawa na mzee nani kakaangu Slaa, ana connection, ana jeshi laweza kwenda kumfikia rais kweli na kumpindua? Ana chochote kile unaweza kuamini kama mwandishi wa habari kwamba anaweza kutokea miongoni mwa watatu, hata wengine wote, hata wengine wanaozungumza, kwa sababu na sisi tunazungumza na wao wanazungumza na nyinyi mnazungumza, kuna mnaoandika. Je, unaweza kuja kukamatwa kesho ukaambiwa wewe ni mhaini kwa sababu umeandika habari ya bandari? Kwa sababu Mwabukusi kwa mfano alisimama kwa niaba ya Watanzania ambao walikerwa na huo mkataba na bado mpaka sasa hivi wanakerwa, kwa sababu ibara ya 27 ya katiba yetu inatupa kwamba lazima tusimame tutetee rasilimali zetu. Ndio wajibu wetu wote, na wamesimama kufanya hivyo. Amesimama kwa niaba ya Tanzania, akafungua shauri, akasimamia, mahakama kuu imetoa hukumu, wanaendelea wafanye rufaa, tuone mpaka sehemu ya mahakama imefanya nini. Lakini wakati mtu anafanya jambo kama hilo na anasisitiza kwamba tutafanya na taratibu zipo, kwa sababu kuna mahakama kuu, kuna mahakama ya rufaa, baada ya hapo wananchi ndio supreme wanaweza kufanya maamuzi. Unaposema wananchi watafanya maamuzi, maana yake sio nataka kupindua mtu.
Lakini mmemsikia huyu mama. Mama anasubutu kusema uongo. Mama anasema uongo. Mama, unawadanganya watu. Wewe ni mtu mzima na ni msomi. Unaposema mwenyekiti wa Jukwaa la Katiba, ina maana ni mtu utakayesimamia haki. Katiba sio kitu cha kubeba mawazo ya mtu, kinabeba majambo mazito ndani ya katiba ambayo yatakuja kuongoza watu ndani ya miaka 100 au 200 mbele. Sasa mwenyekiti wa Jukwaa la Katiba unakuwa muongo? Nianze na wewe mama yangu, alafu baadaye tutamuweka ndugu yetu Bobu Wangwe ambaye yeye anazungumza vizuri lakini yeye anasema uongo. Hebu tuweke na Bobu Wangwe mumsikilize. Tuweke kwanza ndugu mwandishi, tuweke.
Bahati nzuri sisi wote sio wageni katika nchi ya Tanzania, na ndio maana unaona tumejitoa hapa kuja kuzungumza, na tunachozungumza hapa ni kitu ambacho kina ukweli wa asilimia zote. Yaani tunazungumza facts. Fact ya kwanza, Ambayo nafikiri itajibu majibu yenu mengi, maswali yenu mengi ambayo mmeuliza. Ni kwamba hawa ambao wamekamatwa, Dr. Wilbrod Peter Slaa, Mdude Nyagali, Boniface Mwabukusi, tunaye pia Peter Madeleka ambaye alifutiwa masharti yale ya plea bargaining, wamekamatwa kwa sababu ya misimamo yao katika uwekezaji wa mkataba wa bandari. Utazungumza mambo mengi, utapita kule, utapita kushoto, lakini kilichowaweka pale ni kwa sababu ya misimamo yao juu ya swala la bandari, na wao hawajakubaliana na hilo, na ndio maana walienda mahakamani, na mahakamani uamuzi ukatoka, ambao kwa maoni yangu binafsi ulikuwa ni uamuzi wa kichakachuaji. Na baada ya kutoka katika mahakama wakaona watumie njia nyingine ya kikatiba, njia ya maandamano. Baada ya kutangaza ishu ya maandamano kwamba wana mpango wa kuandamana kama sehemu ya haki zao za kikatiba, kama sehemu ya haki zao za kisheria, mikataba ya kimataifa imetoa.
Babu wangu anasema nchi hii inaongozwa kwa katiba. Ni kweli kabisa inaongozwa kwa katiba, hakuna anayekataa. Kuna mama yetu anajisifu anasema yeye ni lazima aseme kwa sababu ni jukwaa la katiba na amekaa na wanasheria wa haki za binadamu. Ni kweli ni haki za binadamu, lakini nataka kusema watu wa haki za binadamu kuweni wa kweli. Ina maana nyinyi katika haki za binadamu mnatetea watu wanaotukana serikali tu, anayetukanwa mumtetei. Ndio haki ya binadamu. Yaani haki ya binadamu ipo kwenu tu kwa wale wanaotukana serikali. Wale wanaovunjiwa heshima hawana haki. Rais hana haki ya kutetewa, waziri mkuu hatetewi, serikali haitetewi, wale wanyonge wanaodhalilishwa hawatetewi, polisi hawatetewi, na wao ni watu, ni watoto wetu, kaka zetu, baba zetu, wadogo zetu, hawatetewi. Mbona mjawahi kuwatetea kama kweli nyinyi mnatetea haki za binadamu? Sababu hao wote ni binadamu. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinavyotulinda hamvitetei. Bwana Bob Wangwe, umesema nchi inaongozwa kwa katiba. Ni kweli kwa katiba, lakini mbona mnasema uongo? Mnasema kwamba hawa watu Dr. Slaa, Mwabukusi na ndugu yetu Mdude Nyagali, mnasema wamekamatwa kwa sababu ya kutetea mkataba wa bandari au mambo ya DP. Hivi hata Mungu hamuogopi nyinyi watu nyinyi jamani? Hawa ndio kweli wamekamatwa kwa sababu ya kesi hiyo? Waliozungumza mambo ya bandari mbona ni wengi, walikuwa na msimamo mzito kabisa. Kazungumza Tundu Lissu, kazungumza Mbowe, kazungumza Mnyika, kazungumza Mbatia, kazungumza Askofu Mwamakula, kazungumza Mwamasika. Wamezungumza vijana wengi wengi nchi nzima, sio hawa tu. Kwa nini iwe hawa? Kwani hamtaki kulisema hilo? Ndio nataka nizungumze hili. Acheni kupotosha watu. Hawa watu wamekamatwa kwa sababu za msingi ambazo hata mimi ningekuwa rais ningewakamata, hata wewe ungekuwa IGP ungewakamata, hata yoyote duniani kokote, kwa maana waliosema wangekamatwa. Sasa nisikilizeni nichambue. Slaa amesema wazi kwamba nchi tunakwenda kuiwajibisha na kuipindua serikali. Amesema Wilbrod Peter Slaa. Mdude akaenda mbali kabisa na wenzake, wakasema kwamba wanakuja Dar es Salaam kuandaa maandamano yenye mwanzo yasiyokuwa na mwisho. Jambo la kwanza wakasema watahakikisha wanaipindua serikali. Wallahi wamesema wazi kabisa, wanahakikisha wataipindua serikali. Kama hamjawasikia, hebu tuweke na hiyo clip ndugu mwandishi. Nairudia tena kuiweka ili muwasikie.
Inaweza, kwani serikali zinapopinduliwaga, kwa nini zinapinduliwa? Huwezi kuniambia hamna cha kufanya. The extreme ni kuipindua serikali. Nadhani saa hizi ndio tunataka sasa kuliamsha upya. Wakati wa ukombozi ni sasa.
Na wanakaa Dodoma. Kwa hiyo pamoja na kwamba maandamano haya tunayaratibu yatafanyika nchi nzima kwa kila mkoa, lazima mimi niwe Dar es Salaam au Dodoma kuongoza watu wa hilo eneo kwenda kwenye ofisi za umma wanapokaa hao wezi ambao ndo inaanza mwanzoni kabisa. Yaani sasa hivi sasa bado tunatumia tubomu tudogo, hand grenade, bado hatujaanza kufungua silaha zenyewe.
Za maangamizi kwenye hili jambo. Yani nawaapia, yani pamoja na kwamba wao wanaweza au na tunataka tuwasubiri hao polisi, na mimi ndo nitakaa mbele niwe wa kwanza kupiga risasi.
Kuna vitu vingine tusiongee humu ndani ya Clubhouse. Hayo mambo kama ya kuongea na viongozi, iende taratibu, huyu iende nyuma huko, alafu ikifanyika mkutano wowote, ukimalizika mkutano huo mkubwa, kama mimi nashauri kama mkutano wa Mbeya, yani ukianzia Mbeya, Tanzania kitawaka. Watanzania wanataka kuona tu, na wakati unafanya maandamano watu unarusha nchi nzima, tunarusha hizi mitandao midogo midogo, Twitter, Instagram, watu wataona na watu watafanya action. Vituo vya polisi vipigwe moto, ofisi za CCM zipigwe moto, yani lazima yawe maandamano ya fujo ili mambo yaende vizuri. Hawa jamaa ni washenzi kuliko washenzi wengine wowote. Nashukuru sana.
Hivi kwa maneno yao unayasema kwa mtu mwenye akili timamu unaweza ukasupport hawa watu? Wewe msomi mwanasheria. Alafu mnajikusanya kule Mbeya mnasema huko kuna wanasheria 100, hata wangeenda 100, kosa ni kosa, hata wangetetewa na watu 200, kosa litabaki kuwa kosa. Hata wangeachiwa, lakini wamekwisha tamka ni kosa. Sisemi wafungwe, sisemi wanyongwe, sisemi wafanyweje, ni serikali itajua itakavyowafanya, lakini tunachosema kosa wamefanya. Mdude anasema watu wavamie vituo vya polisi, wakavamie ofisi za CCM. Haya, mkataba wa bandari, polisi inaingia wapi na wapi? Polisi inahusikaje hapo? Polisi ndio iliingia mkataba na bandari? Polisi ni chombo cha dola, kinamlinda Mdude hata yeye mwenyewe, inamlinda mimi, hata huyo nani Wilbrod sana analindwa na hicho chombo. Haya, mkakivamia kimekosa nini? Maskini ya Mungu. Polisi wakavamiwe, wamekosa nini? Haya, Mdude ukavamie ofisi za CCM zimekosa nini? Huu ndio mkataba wa bandari uliingiliwa na CCM, makao makuu ya CCM, au ofisi za CCM ndio ziliingia mkataba huu, au vituo vya polisi ndio viliingia mkataba huu? Hivi kwa akili ya kawaida tu, kwa maneno hayo wanayoyatamka hawa kwamba waipindue nchi, alafu wewe Nkya ambaye ni msomi, mwenyekiti wa baraza la katiba, unadanganya watu, unasema kwamba eti dunia. Mama, mbona unakuwa namna? Ndio msomi kweli wewe? Wewe ndio msomi? Wewe ndio msomi? Mtu anasema anaingia barabarani kuhamasisha watu wafanye vurugu, wavamie vituo. Katika hali ya kuvamia vituo vya polisi, katika vituo vyote vya polisi kuna amali ya silaha. Hawa watu hatuwajua na mafunzo gani, wana watu wa namna gani, wakiingia mle wakapola silaha, wakaanza mashambulizi, wakaanza gorilla war, nchi haijaingia kwenye matatizo. Hata kama rais hawatomfikia kumpindua, lakini hawajasababisha mauaji. Hata kama rais hawajampindua, lakini je, hawatosababisha mauaji na madhara katika nchi? Sasa kwa nini unatetea? Kwa nini haukuwakanya? Hukuambia kisheria na kikatiba maneno mnayozungumza yatawagharimu? Mbona hukusema? Kwa hiyo wewe haki unaiona kwao tu, ila haki ya kuja kuvamia vituo unaiona ni sawa. Polisi ndio wanaotulinda sisi, dhamana yetu iko kwa polisi. Sasa mimi nakushangaa mama yangu, nakushangaa nyinyi wanasheria, alafu mnaenda mbali mnasema kwamba nchi inapinduliwa na wanajeshi. Sasa kuwakamata hawa watu, inawezekana wanajeshi lao wameliandaa, inawezekana wanajeshi wameliandaa liko pembeni, wana kikosi chao cha waasi kiko pembeni. Ndio maana polisi wamekamata, wanakwenda kuwahoji, wajilizishe, wawafikishe mahakamani. Mtakwenda kule mkaone, na hizi klipu zao zimesambaa ndani ya nchi na nje ya nchi, sio vitu vya uficho. Sasa unatetea nini hapa? Unailaumu serikali kwa lipi? Hivi hata wao wangekuwa ndio wameshika serikali, wao wangekuwa ndio wameshika serikali kwa maneno haya, wangemwachia mtu? Kwa maana tuzungumze tu kweli. Yaani ni sawa na wewe mama yangu Nkya au bwana Bobu Wangwe huko mjini huko labda Kariakoo au huko Posta, unakutana na mtu yuko serious kabisa anakuambia nakwenda nyumbani kwako leo kuvamia nyumba yako. Au mtu anasema Muislamu amekasirika anasema kabisa kwamba, au Mkristo kakasirika anasema leo nakwenda kuvamia msikiti fulani kwenda kuua watu wote waliko ndani ya msikiti. Au mtu anasema nakwenda kuua watu wote waliko ndani ya lile kanisa. Au naenda kuua watu walioko ofisi fulani. Alafu wewe unataka kumkamata mganga, kwambia mwache usimkamate, kwani si amesema tu kwa maneno, hana silaha yoyote. Wewe utakuwa na akili kweli? Una akili kweli?
Yule mtu lazima akamatwe akahojiwe. Yaani unasubiri mpaka akaue? Kukwambia nitaua, ujue amejiandaaje, ujue ana watu gani kawaandaa. Kwa hiyo Mdude Nyagali, Dr. Slaa na ndugu yetu wakili au mwanasheria Mwabukusi, na kushangaa ni sheria gani ambayo umeisoma. Wewe ni mwanasheria, tena sikia mwanasheria mzuri, ni sheria gani ambazo umezisoma? Ungemkanya Mdude na hao watu wako wengine wasizungumze maneno ya dharau ya namna hiyo. Kesi ulikuwa umepeleka mahakamani, aya umeshindwa. Kwani hakuna kesi ulizowahi kusimamia ukashindwa? Kesi zako zote huwa unashinda. Kipi cha ajabu kushindwa kesi mahakamani? Alafu nasema kwamba mahakama haikuwatendea haki. Haki ulikuwa unataka ushinde wewe tu. Kama unaona umeshindwa, wewe ni mtaalamu wa sheria, ungekata rufaa. Rufaa yako iko wazi, ungekwenda mahakama nyingine. Mahakama zipo kwa grade, unajua zaidi wewe, kwani hujui? Lakini kwa nini ulazimishe awe maandamano? Alafu unabeba mwamvuli unasema kwamba mmekamatwa kwa sababu ya kupinga mkataba. Je, mkataba ndio ulipelekea nyinyi mseme maandamano mkapindua serikali? Hivi kweli hapa lengo lilikuwa ni mkataba au mkataba mmetumia kama mwamvuli? Nishaona mtu anayefanya uhalifu, Muislamu anayefanya uhalifu amevaa kilemba na kafuga ndevu afu anaua watu, anasema ni mimi natetea dini, mkinikamata mnanizulumu. Au mkute Mkristo kavaa msalaba, ameshika Biblia, alafu ana bunduki pembeni anaua watu, anasema mimi natetea Ukristo wangu. Ndivyo. Kwa ndugu zangu wa Tanzania, acheni kwa mnasupport mambo ya hovyo. Sudani hiyo hapo imeingia kwenye matatizo kwa sababu ya mambo ya hovyo kama haya. Jeshi likaingia, sasa hivi Sudani haitawaliki. Ni mambo haya haya ya maandamano yasiyokuwa na mwisho. Haya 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 maandamano yasiyokuwa na mwisho. Na ni wanasia kia Mungu na hapa, wallahi wa billahi, ni kiapo kikubwa na kiapo. Hakuna nchi iliyothubutu kumuondoa rais kwa njia ya maandamano kupambana na dola na ikamuondoa rais, ile nchi ikabaki salama. Haitobaki salama. Tunajidanganya wa Tanzania kumuondoa rais kwa njia ya chuki na maandamano. Rais yoyote, utawala wote duniani unaondolewa kwa njia ya kalamu, kama walivyopiga kula Kenya, wakaiondoa KANU, vikaingia vyama vingine vya upinzani. Na sisi kama tunataka kuiondoa CCM, tusubiri uchaguzi ukifika, tufanye kampeni, tukieleweka, wapinzani wakiwa wengi, CCM wakiwa wachache, watachukua tu serikali. Mimi naamini hakuna mtu wa kuzuia vuguvugu la mageuzi. Hata CCM wenyewe wakijiona ni wachache, watakabidhi tu mamlaka nchi yetu wote, kwani ni mali ya CCM nchi, watakabidhi tu. Kwa ndugu zangu wa Tanzania, hebu tuepukane na hizi propaganda ambazo hazina maana. Na wanasheria, mimi najua kutetea kesi kama hizi ni kutafuta umaarufu tu, kwamba mweke rekodi na nyinyi mlimtetea fulani alikamatwa katengenezwa kesi, ndio lengo tu, wala sio hamko katika haki. Mnajua walioyasema ni makosa, hamtaki kuambia watu ukweli. Mnajua kabisa kwamba kwa kauli hii ni makosa, lakini hamtaki kusimama katika haki. Namna hii mnatutia hata mashaka digrii zenu tusiziamini. Kwa hiyo nimependa leo nitoe ufafanuzi wa jambo hili kwamba mnaotangaza kwamba wamekamatwa watu kwa sababu ya DP ni uongo. Hawajakamatwa kwa ajili ya DP. Na nyinyi watu wa Jukwaa la Katiba, watu wa haki za binadamu, wanasheria, mnafikiri sheria itakuwa kwenu tu? Waswahili wanasema sheria ni msumeno, inakula nyuma na mbele. Sasa unavyoona msumeno unakata na nyuma unakata. Kwa nini hamkuambia kwamba kwa kweli kwa tamko hili la kumtukana rais hatukubaliani nalo? Swala la katiba wa kusema wao peke yao, mbona wamesema watu wengi kwa maneno mazuri, lakini wameachwa wasomi? Kwani mbona wameachwa? Yaani nyinyi tu ndio mmeonekana mmelisema. Kwa hiyo haya mambo lazima tuseme. Na mtu atasema, oh, kwa nini unasema wewe Mwaipopo? Uwezo wa kufikiri unatofautiana. Na katika kupinga, kwa nini mmepinga nyinyi tu? Kwa sababu swala ile hawakusema Watanzania wote. Watanzania tuko karibuni milioni 60 na kitu au 70. Mbona wanaolipinga hata 500 hawafiki? Wanaolizungumza kwenye majukwaa ya siasa hata 500 hawafiki. Sasa na mimi nalizungumza kutokana na uwezo wangu wa uelewa, nimeona hakuna pa kupeleka malalamiko ila ni kusema. La mwisho kwa kumalizia, mnamuonea bure IGP. Tena IGP anafaa kupongezwa kwa hali ya juu.
Jeshi la polisi linafaa kupongezwa pongezi za hali ya juu. Vyombo vya ulinzi na usalama vinatakiwa kupongezwa pongezi za hali ya juu. Watu tuache majungu na fitina na chuki. Hakuna polisi duniani inaweza kukustahimili kuacha kukamata. Kwa IGP, nimeona kuna watu wanatengeneza maneno ya uongo. Oh, IGP kasimama kasema atawapa kesi. Alisema atawapa kesi gani watu? IGP kasema wazi kwamba hawa watu wamesema watapindua serikali, na kusema hivyo ni uhaini, na ni kweli ni uhaini. Na IGP hakuhukumu. Angehukumu angekuwa ameshafungwa. Alizungumza kwa mujibu wa sheria zetu. Huwezi kusimama ukasema utapindua. Kama hawana jeshi ndio waulizwe kwa nini walisema. Hoja ni hiyo tu. Ni kweli kama hawana jeshi, wao sio wanajeshi. Kwa nini walisema? Wangempinduaje rais? Wangeipinduaje serikali? Wangetumia taratibu zipi? Walikuwa na jeshi gani wameliandaa na wameliweka wapi? Wana silaha gani? Lazima waulizwe. Na kuulizwa hiyo sio leo wala kesho, itachukua hata muda. Haya ndio yale yaliyoponda Uamsho kule Zanzibar. Mbona wamekaa miaka karibuni 7, 8, 9 jela? Walikuwa wakifanya mikutano wakitoa maneno makali na wao wamethibitiwa Uamsho, na ndio kama haya yanafanana. Kwa ndugu zangu, lazima tupime alama za nyakati. Dunia ya leo si dunia ya mzaha. Tunapozungumza haya matamshi, tulinde ndimi zetu kwa Watanzania wote na tuache propaganda. Na nyinyi Watanzania mnajifanya mnapenda haya mambo, nendeni Kongo, nendeni Sudani mkaishi. Sisi hatutaki vurugu wala vita, wala hatuna mpango wa kuvamia vituo vya polisi. Tunawapenda polisi wetu, tunawapenda vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, tunaipenda nchi yetu, tunampenda rais wetu, tunapenda serikali yetu yote na baraza lake la mawaziri. Vyote tunavipenda, vyote vyote tunavipenda. Huu ndio ukweli. Hatuwezi kuacha watu wachache mnaivuruga nchi kwa maslahi yenu binafsi. Na kama ni kutaka cheo, subiri uchaguzi ukipita, gombea, utagombea tu. Utagombea tu. Nimemsikia God Bless Lema naye anajifanya anashangaa. God Bless Lema, kweli unashangaa? Wewe ni mwanasiasa. Mbona ukiyatamka maneno kama haya? Wewe mbona kutamka kwamba utapindua serikali? Kama kweli unajua yale maneno wako sahihi, mbona ukiyatamka? Kwa haya magenge ni magenge ya wahuni. Hawa watu, hizi ni lugha za kihuni, na wallahi billahi hawafai hata kuwa viongozi wa kuongoza nyumba kumi, hata kuongoza choo cha stendi. Hawa watu hawafai. Wameonekana wana chuki sana binafsi na watu, tena wana roho mbaya kuliko hata nyoka. Tuwaogope kama ugonjwa wa ukoma. Watu wa namna hii hawafai. Nimalize na kusema kwamba ndugu zangu Waislamu na wale msiokuwa Waislamu wenye matatizo yenu katika afya zenu, tunaendelea kutoa huduma ya dua. Kwanza dua ni maombi, na maombi yanayeombwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunapoomba Mwenyezi Mungu, ina maana Mwenyezi Mungu tunamtaka atusaidie kwa yale yanayotusibu kwa mmoja mmoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila ugonjwa una dawa yake kasoro uzee na umauti. Hata ukimwi una dawa. Dawa ya ukimwi ni kuacha zinaa. Mungu atuepushe na tulinde na hayo. Kwa hiyo kuna watu kila wanachofanya mambo yao hayaendi kabisa, na wengine yanakwenda lakini hayana matunda. Mtu anapata pesa lakini anakuwa na mawazo mazuri kabla hajashika pesa. Akiishika tu ile pesa, mawazo yote yanasambaa, ile pesa haifanyi kazi inavyotakikana. Jambo la pili, ujue ukiona una dalili hiyo, ujue kwamba umefanyiwa ushirikina, na watu nataka waelewe ushirikina upo na uchawi upo na una madhara makubwa kwa mwanadamu. Tena uchawi upo wala usikatai. Biblia imeutaja, Qur'ani imeitaja. Ila uchawi muombe tu Mwenyezi Mungu akujalie usikufike na ukakudhuru. Hata Muhammad sallallahu alaihi wasallam alilogwa. Na aliyemloga mtume alichukua nywele za mtume na kucha, akafunga na akamuomba Mungu, akasema, Mungu, kama Muhammad ni mtume wako uchawi umpate, kama si mtume wako uchawi usimpate. Dua hii kwa akili yako Mungu ataikataa? Ukampata na kadhulika na akawa tabani kabisa. Lakini mtume akaanza kusoma zile muadhateni kuonesha Qur'ani ndio final say. Ukiona unaisoma, unamsomea mgonjwa, unamsomea mtu kubatilisha uchawi, kumsomea mtu majini na haponi, ni mambo mawili. Wewe unaisoma Qur'ani ni dhalimu, au yule unayemsomea alidhulumu ndio akalogwa.
Wallahi billahi, ujue ni hayo tu mawili. Wewe unayesoma Qur'ani ujue ni dhalimu. Huwezi kuwa unasomea watu Qur'ani wakati wewe ni mzinifu. Kila mwanamke anayekuja unataka kumtongoza. Ili nalo ni tatizo, nataka niliweke wazi. Huwezi kuwa unamsomea mtu Qur'ani wakati wewe ni mtu muongo. Huwezi kuwa unaisoma Qur'ani unamtibu mtu kwa dua wakati wewe ni mtu mlafi, mchoyo, mbinafsi, una husda, una roho mbaya, unataka kila kitu kizuri kiwe kwako. Husali kwa wakati, huna kufunga ile suna za Jumatatu na Alhamisi. Wewe umekana unafiki na chuki, kila unachokiona unakitaka kiwe chako. Huna imani na watu. Wallahi utasoma Qur'ani kama gazeti na haitomsaidia mtu. Kwa ukiona unaisoma Qur'ani haina athari kwa mgonjwa, ni mambo mawili tu: unayemsomea ni dhalimu, kadhulumu, au la, wewe unayeisoma ni dhalimu, ila umejiveka ngozi ya dini. Lakini Qur'ani kitabu hatari, akishindwi na kitu. Na kazi hii ya tiba, labda niseme kwa haraka, watu wengi wanafikiri kila aliyesoma Qur'ani anaweza kuwa tabibu. Ni uongo. Naeleza wazi kabisa, tiba ni taaluma nyingine, na Qur'ani kuijua na dini kuijua na kuifundisha nayo ni taaluma nyingine. Unaweza ukasoma dini ukaijua vizuri, lakini tiba usiweze. Na ndio maana mpaka sisi wa Afrika tunakwenda kuwatibu watu Arabuni. Hatuendi kuwatibu kwa kiburi, kwa sababu tunajua. Wallahi billahi, Mungu katujalia tunajua. Sasa niwaeleze kwamba watu wote ni matatizo hayo ya sihiri. Mtu kwa anasikia vitu vinatembea mwilini, kulala anaota anaingiliwa au kama anaingilia, mtoto wa kike kuto kuolewa, mtoto wa kiume kuto kuoa, ukifanya kazi siku mbili unafukuzwa. Maumivu makali ya tumbo, sehemu za siri, unapotaka kufanya tendo la ndoa zinakula kuna uma sana. Kuto kushindwa kufanya tendo la ndoa, mtoto wa kiume nguvu za kiume zinakwisha kabisa. Tupigie simu yetu hapo ya WhatsApp, na dawa zetu tunatumia mafuta matukufu. Sio zaituni hii mnaiona hapa madukani, imo inaitwa olive oil. No. Zaituni ipo, zaituni mjarabu aliyoitamka Mungu ndani ya Qur'ani, watini wa zaituni wa turi sinin. Mungu ambaye ametamka katika Qur'ani surati Nuru sura 24 aya 30 na ngapi pale. Ni nuru juu ya nuru, ndio zeti tunaoitumia sisi. Zaituni hii kama utaipata ukampa mtu akaitumia kama inavyotakiwa, wallahi wa billahi wa tallahi, yule mtu uchawi wote unakwisha na mwili wake unakuwa na nuru juu ya nuru. Hii ni zeti inayotoka kando ya msikiti wa Baitul Muqaddas. Msifikiri zeti inayotoka Spain na inatoka Italy, inaitwa olive oil, yanakuja huko Afrika, ndio watu wanafikiri yale. Yale ni makapi. Ile ni feki, wanatumia watu wenye cholesterol, ile ni ya kupikia chakula. Wanatumia watu wenye cholesterol mwilini. Sasa zaituni inayozungumza mimi sio hiyo. Hii ni original zaituni ambayo ukiishika hii zaituni au kaiweka ndani ya nyumba yako mafuta haya, mchawi yoyote haingii. Na wallahi akilazimisha kuingia na kula mweleka nje na anajisaidia haja ndogo na haja kubwa. Na kama unapinga jaribu. Waswahili wanasema ili ujue wakali wa umeme shika waya. Kwa ni watoweni hofu na wasiwasi. Mtu aliyoko nje ya nchi tutamtumia kwa DHL. Popote duniani tunatuma. Na ukihitaji simu yetu tupigie kwa WhatsApp kama uko nje. Kama uko ndani ya nchi piga kwa kawaida, hiyo ni Vodacom. Na wale wanaotaka dua, dua ni bure, hakuna malipo. Utalipia tu mambo ya dawa na mafuta. Na wale watu wenye tezi dume, watu wenye vidonda vya tumbo, watu wenye mshipa wa ngiri, nyote biidhnillah, na wale wasiopata choo, tutakupa dawa yetu moja mzuri, utaflash na mwili wako utabaki safi na utarecover. Ndugu yangu, hebu usiache kusubscribe na kucomment na kushare na kulike channel ya Sheikh Mwaipopo. Ina vipindi vizuri na utapata faida vya kuelimisha, kuongoza, kukemea na kufundisha. Sifa zote tunazitoa ndani ya channel yako tukufu ya Sheikh Mwaipopo TV. Nafikiri kwa haya machache tumepata faida. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.